Habari zenu ndugu wanafunzi wa lugha tukufu ya Kiswahili sanifu. Hamjambo? Nami si jambo kama kawaida, mimi mwalimu wenu wa lugha ya Kiswahili hapa kwenye PAN EDUTAINMENT. Leo hii tumewaletea somo zuri ambalo litajikita ama tutazungumzia kuhusu mazungumzo kati ya Sandra na Sadi. Sasa haya mazungumzo yatakusaidia kujenga Kiswahili chako ama kujua Kiswahili kwa urahisi, kwa sababu tunaenda kujifunza msamiati. Vile vile tutatoa ujumbe kutoka kwenye haya mazungumzo. Ndio maana sasa unapaswa kuwa na karatasi ama kitabu ama kalamu na daftari. Unapaswa kuwa na kalamu na daftari mahali huko pembeni ili kuandika baadhi ya maneno mapya. Gerageza ugire agakaramu ndetse n'agakaye wandike amagambo mashyashya, msamiati mpya. Amagambo mashyashya tunaweza kusema maneno mapya ama msamiati mpya. Good. Vizuri sana. Sasa ninakuja hapa kukufundisha, lakini baada ya somo, nkuko tubizi, nyuma y'isomo turaza no kwiga methali ya Kiswahili, imvugo cyangwa se umugani ukoreshwa mu Giswahili. Rero ntimuze kuva hano kugira ngo twigane mu by'ukuri. Sawa. Twende moja kwa moja hapa kwenye somo lenyewe ambalo ni mazungumzo kati ya Sandra na Sadi. Lakini mazungumzo yetu yatajikita sana kwenye mada ya kusafiri. Yaani tunaenda kuzungumzia kusafiri, gutembera. Sasa kusafiri hiki ni kitenzi kutoka kwenye neno msafiri. Msafiri ni nani? Msafiri ni umugenzi. Kusafiri ni ukugenda cyangwa se gufata urugendo. Au unaweza kusema kesho nitasafiri kuelekea Kigali. Ejo nzava hano nje Kigali. Kusafiri ni ukugenda. Sasa Sandra anaanza kwa kusema, Sandra aratangira avuga ngo shikamo Sadi. Ibi twarabibonye, shikamo ni ugusuhuza umuntu ariko akuruta. Umuntu ukuruta, umuntu mukuru. Ubu ngubu hagati ya Sandra na Sadi, Sadi niwe mukuru. Wasanga wenda ari uncle we, icyo gihe azamubwira ni binamu yake, azamubwira ati shikamo Sadi. Ni nko kumusuhuza. Sadi na yeye anayesema marahaba Sandra. Niyo bamubwira uti ndaho cyangwa se mumeze ute Sadi, na natwe turaho. Shikamo marahaba. Sandra, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi niyo bavuga ngo amakuru mu by'ukuri y'igitondo. Mwaramutse. Habari za asubuhi. Sadi, ni nzuri. Ni meza. Ninataka kusafiri kwenda Kampala ama kuelekea Kampala. Unaposema kwenda, ninataka kusafiri kwenda Kampala ama kuelekea Kampala ni kimwe. Ni ukuvuga ngo ndashaka gukora urugendo nerekeza i Kampala. Kusafiri kwenda ama kuelekea Kampala. Urumva arashaka gukora urugendo cyangwa se afite urugendo rwerekeza i Kampala muri Uganda. Tuendelee. Sandra, utakwenda lini? Ese mu by'ukuri uzagenda ryari? Utaelekea Kampala lini? Uzajya i Kampala ryari mu by'ukuri? Sasa Sada anasema nitakwenda Jumapili. Turi kwibanda kuri wakati ujao, mu gihe cyashize. Niyo mpamvu muri buze kumva ta ta. Utakwenda lini? Uzagenda ryari? Nitakwenda Jumapili. Nzagenda ku cyumweru. Jumapili ntabwo ari kuwa kabiri. Tunasema Jumapili ni ku cyumweru. Nitaenda Jumapili, sio Jumapili, hapana. Tunasema Jumapili la. Nitaenda ama nitakwenda Jumapili. Sawa? Sasa haya ni mazungumzo mazuri. Tuanze turebe ahantu twakoresheje wakati ujao. Tumetumia wakati ujao hapa. Ni nzuri. Ninataka kusafiri. Hapana. Tunatumia wakati ujao hapa hapa. Utakwenda lini? Uzajyayo ryari? Utakwenda lini? Hii ta iragaragaza igihe azagira hehe? Azagira aho ngaho Uganda, Kampala. Sasa unaposema utakwenda lini, ni ngo uzajyayo ryari. Sasa hapa ni ta pia, ita nanone igaragaza wakati ujao, igihe kizaza. Nitakwenda Jumapili. Nzagenda ku cyumweru. Nitakwenda Jumapili. Tunasema Jumapili ku cyumweru. Tuendelee. Sasa tunaenda kuendelea kuona ama Kupata mazungumzo mengi ama kupata msamiati mwingi kuhusiana na somo lenyewe. Usituache bwana, ntudusige. Sasa tuendelee na mazungumzo yetu. Huyu Sandra anaendelea kwa kusema Sandra agiye kubaza Sadi, utakata tiketi lini? Utakata tiketi lini? Kukata tiketi ni kukatisha tiketi. Oh, ninaenda kukata tiketi. Sasa unapoenda kukata tiketi, wewe ndio ufite urugendo ejo, lakini ni bora kukata ticket kabla ya kufunga safari. Ni byiza gukatisha tike mbere y'uko ugenda. Sasa utakata. Hapa sasa tuna wakati ujao. Ta igaragaza igihe. Uzakatisha tike ryari? Sadi, nitakata ticket Ijumaa. Tike rero nzajya kuikatisha Ijumaa, eh? Kuwa gatanu. Ijumaa tunasema ni Ijumaa. Twize iminsi y'icyumweru. Tuna Jumatatu kuwa mbere, Jumanne kuwa kabiri, Jumatano kuwa gatatu, Alhamisi kuwa kane, Ijumaa kuwa gatanu. Sasa tuna Jumamosi kuwa gatandatu na tuna Jumapili ku cyumweru. Iminsi y'icyumweru y'Igiswahili nuko tuyibara. Ntabwo kuwa mbere ari siku ya kwanza, oya. Tunasema ni Jumatatu. Jumatatu gukomeza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sasa tuendelee hapa sasa. Sada anasema nitakata tiketi Ijumaa, nzakatisha tike kuwa gatanu. Sandra, utaniletea nini? Uzanzanira iki? Iyo ugiye kubwira umuntu mu Giswahili ngo uzanzanira iki kutoka Ulaya, utaniletea nini kutoka Ulaya, uramubwira uti uzanzanira iki, umubwiye uti uzanzanira iki kuva mu Burayi. Utaniletea nini kutoka Ulaya? Kesho utaniletea nini kutoka Tanzania? Ejo uzanzanira iki uvuye Tanzania? Kesho utaniletea nini kutoka Msumbiji? Ese nuva muri Mozambique uzanzanira iki? Vizuri sana. Sasa ama ukitoka Msumbiji unaweza kusema utaniletea nini ukitoka Msumbiji, ama utaniletea nini ukitoka Tanzania, ama ukitoka Nairobi. Nuva Nairobi uzanzanira iki? Sasa huyu Sandra anasema utaniletea nini kutoka Kampala? Uzanzanira iki uvuye Kampala cyangwa se ukitoka Kampala, nuva Kampala. Sadi anasema nitakuletea unga wa mahindi na pombe. Unga wa mahindi. Iyi ni ifu y'ibigori cyangwa se akawunga. Unga ni ifu. Unga wa mahindi ni ifu y'ibigori cyangwa se ushobora kuvuga akawunga. Na pombe, pombe ni inzoga. Nitakuletea. Unaona hapa pia tuna kitenzi ta. Hapa pia tuna neno ama tuna mofimu ta inayoonyesha, hii mofimu inaonyesha wakati ujao. Aka kajambo karagaragaza igihe kizaza, wakati ujao. Nitakuletea unga wa mahindi na pombe. Sasa Sandra anaendelea, nashukuru sana, nashukuru sana. Utarudi lini? Ndashimye cyane, uzagaruka ryari? Utarudi. Utarudi lini? Uzagaruka ryari? Utarudi, kurudi ni ukugaruka. Utarudi lini? Uzagaruka ryari? Sadi, nitarudi mwezi wa Disemba mwaka huu. Nitarudi mwezi wa Disemba mwaka huu. Nzagaruka, nitarudi ta. Murabona ko ta igaragaza igihe kizaza. Nitarudi mwezi wa Disemba mwaka huu. Nzagaruka mu kwezi k'Ukuboza cyangwa se ukwa 12 uyu mwaka. Aha, Sandra, asante, safari njema. Iyo umuntu akubwiye ngo safari njema, aba akubwiye ngo urugendo ruhire mu Giswahili. Safari njema. Sasa ebu tuone msamiati ambao ni mgumu kwenye mazungumzo haya ama katika mazungumzo haya. Muri ibi biganiro tugiye kureba mu by'ukuri msamiati mgumu. Msamiati mgumu ni nko kuvuga ngo amagambo mu by'ukuri yadukomereye. Sasa twende hapa, ni nzuri, ninataka kusafiri. Kusafiri twabonye ko ari kugenda gukora, ni nko kufunga safari. Kusafiri ni kama kufunga safari, ni ugutegura urugendo. Ninataka kusafiri, ndashaka kugenda cyangwa se mfite urugendo, kusafiri. Sasa kwenda Kampala utakwenda lini? Bibi turabizi, nitakwenda Jumapili. Jumapili twabonye ko ari ku cyumweru. Sasa hapa sasa tumesema Utakata tiketi lini? Kukata tiketi tumeona ni gukatisha cyangwa gukata matike. Nitakata tiketi Ijumaa. Ijumaa twabonye ko ari kuwa gatandatu. Utaniletea nini? Uzanzanira iki kutoka Kampala? Cyangwa se ukitoka Kampala utaniletea nini? Ama utaniletea nini kutoka Kampala? Uzanzanira iki uvuye Kampala? Nitakuletea unga wa mihogo. Twabonye ko unga wa mihogo ari akaunga, pombe ni inzoga. Nashukuru sana, ndashimye cyane. Utarudi lini? Uzagaruka ryari? Nitarudi mwezi wa Disemba mwaka huu. Nzagaruka mu kwezi kwa 12 uyu mwaka. Sandra anasema asante, safari njema. Sandra rero urumva ko avuze ati urakoze cyane kandi urugendo ruhire, safari njema. Sasa hebu tuone baada ya kusikia mazungumzo haya, sasa hiki ni kipindi kidogo cha pili cha somo letu ambalo hivi tunaenda kuzungumzia kuhusu methali moja ya Kiswahili ambayo ni nzuri sana itakayokusaidia katika mazungumzo yako ya Kiswahili ya kila siku. Sasa tuone methali ya Kiswahili ambayo inasema chanda chema huvishwa pete. Chanda chema huvishwa pete. Chanda ni nini? Chanda ni kidole cha pete. Bivuga ngo chanda ni urutoki, urunguru bambika impeta. Sasa iyo uvuze ngo chanda chema huvishwa pete, ni ukuvuga ngo urutoki rwiza mu by'ukuri, ubundi chanda ni uru rutoki nyine, uru rutoki bakunda gushyiraho impeta, turwita chanda, kidole cha pete. Sasa uru rutoki rero yari rwiza rwambikwa impeta, twabyita impeta. Uru rutoki yari rwiza rwambikwa impeta. Sasa ina maana gani? Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo umuntu mwiza kila wakati, mtu mzuri anapongezwa. Igihe cyose umuntu yari mwiza anapongezwa. Kupongezwa ni kufanya nini? Arashimwa. Ukifanya mambo mazuri katika dunia hii, nukore ibyiza muri iyi si, utavishwa pete, yani utapongezwa, yani utafanikiwa, yani utatuzwa. Watu watakupa tuzo mbalimbali ama watakupa vitu vingi kwa sababu ya mambo mazuri ambayo umefanya. Ni ngo gerageza gukora neza, igihe cyose umuntu yakoze neza arashimwa. Niyo mpamvu rero uru rutoki yari rwiza, uru nguru bambika impeta, rurambikwa nyine, rwambikwa impeta. Kama una tabia nzuri, niba ufite imico myiza, siku moja utavishwa pete, siku moja watu watakupongeza, siku moja utafanikiwa. Asanteni sana, mimi Mwalimu Jasper ninawapenda sana, na tutamatishia hapa, kutamatisha n'abasoza dusoreza ahangaha, tutazidi, tuko pamoja katika wakati ujao katika masomo ya Kiswahili yajayo, mu yandi masomo y'Igiswahili azaza. Bye bye, kwaherini.